Swala la utoaji wa vyeti liboreshwe zaidi, ikiwezekana orodha inachukuliwa vijijini kote walikochanjwa watu, alafu inapelekwa orodha huko, vyeti vinakuja vinaenda kugawiwa. Lakini tukienda tuka
Na tuchanje, wala hamna haja. Tulikuwa tunaambia tunachanja wazee kidogo ambao miaka 50 kwenda juu, lakini sasa hivi tunaambia mpaka 18 kuendelea. Hamna haja ya kusita na kuogopa na kufanya nini. Kama ulikuwa uishi miaka 20 ukaendelea kuishi 30, 40, kwa nini usite kuchanja? Kwa hiyo mimi niwe kama shuhuda, lakini ni waombe wote, wala hamna haja ya sisi kama wataalamu, sisi kama viongozi, hamna hata haja ya kukaa na kutumia nguvu nyingi sana ili watu hao wachanje. Hata
Huduma itapatikana sehemu nyingi tofauti tofauti, na pamoja na hivyo vituo bado tutakuwa tunaangalia yale makundi maalum. Kama kuna sehemu kuna kikundi kimejikusanya, kuna watu wengi, basi tunaweza tukamwambia mhudumu wa afya akaenda pale kwa ajili ya kutoa chanjo. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na mikakati mingi tofauti tofauti kama tunavyosema, ili zoezi ni harakishi. Kwa hiyo tunataka tuwaharakishe wananchi wengi zaidi kupata chanjo. Kwa hiyo hilo tumelizingatia. Baada ya kusema.